Ulikuwa wapi? Hivi kwa nini unanifanyia hivyo mwanamke? Yaani nakuwa kama vile wewe ndo umenioa sasa. Mimi sijakuoa. Na hapo nahisi ulikuwa kwa wanaume wako huko.
We, niliondoka na mboga humu ndani. Niliondoka na mboga humu ndani.
Habari vipi jirani?
Ah, safi, safi, safi.
Jirani vipi? Kuna tatizo? Mbona kama uko sawa? Mbona kama vile una mawazo? Au shemu anasumbua?
Amna, amna. Niko sawa kabisa.
Uko. Okay. Lakini jana mke wako nilimuona sehemu fulani hivi kwenye mazingira ambayo sio sahihi kabisa. Alikuwa kwenye gari fulani hivi nyeusi. Alikuwa na boss fulani. Sasa sijajua sijui kwa kuna shida gani hapo.
Oya, niache, acha kufuatilia maisha yangu. Mimi na mke wangu tuko sawa.
Sio mimi tu, nadhani hata picha alipigwa. Tazama hii hapa.
Ha, shi. Alikuwa na Dantu.
Basi sawa, hayo ni mambo yako binafsi. Mimi nakuachia wewe.
Esther.
Nini? Usinisumbue bwana, mimi nimelala.
Dr. Moi.
Kaka bwana. Mambo vipi lakini?
Unyama tu.
Da, kaka mimi na changamoto moja.
Ambie maana umenitoa kazini bwana.
Da. Nimekuwa na matatizo sana kwenye ndoa yangu. Mke wangu ana changamoto nyingi ambazo sikutegemea kabisa yani. Da. Mke wangu amekuwa pia ananiendesha sana yani, kwa sababu anaweza kuondoka leo asubuhi afa akarudi kesho asubuhi. Alafu anamuuliza ulikuwa wapi, ananijibu anapojisikia tu.
Imekuwa asubuhi tu asubuhi.
Asubuhi tu kesho asubuhi.
Eh, yaani namuuliza ananijibu anavyojisikia. Sasa sijui hata nifanye nini hapo. Yaani anaondoka leo asubuhi na arudi kesho asubuhi. Da. Yaani nahuzunika sana kwenye ndoa yangu.
Sema nini ndugu yangu?
Kwa hapo mimi kaka, ninachokuomba naomba unishauri tu. Maana wewe ni mzoefu sana kwenye haya mambo ndugu yangu.
Kwanza kaka, kabla hujaingia kwenye ndoa, kuna kitu tulishakwambia. Kuna kitu kinaitwa uvumilivu. Kwa hiyo kaka, hapo mimi cha kukushauri ni sina kingine zaidi ya vumilia.
Basi haina shida ndugu yangu. Mimi nitaendelea kuvumilia vumilia ndugu yangu. Da, ila sasa nachoka kabisa. Ila kwa kuwa ndo mwanzo mwanzo, ngoja nione bana.
Vumilia ndugu yangu. Vumilia ndugu yangu.
Basi haina shida ndugu yangu, mimi nitajaribu kuvumilia du. Basi nashukuru ndugu yangu. Mimi ngoja da, nashukuru sana angalau nimepata pata kitu.
Da, poa, ngoja mimi nirudi hivi.
Da, angalau nimejifunza funza ndugu yangu da. Nitaendelea kujifunza funza zaidi ndugu yangu, unajua.
Baridi mwenyewe kuna mteja hivi hapa. Kwa hiyo nimcheki, ngoja nigeuke.
Da. Haina noma ndugu yangu. Pamoja sana.
Baridi mwanangu.
Ah, poa poa. Odi. Sawa. Ah, samahani sister. Nilikuwa naomba unisaidie hiyo sabuni shilingi ngapi?
500.
Ah, na hiyo biskuti.
Biskuti kuna 600, kuna 300, kuna shilingi 100.
Nipe hiyo ya chini hiyo. Eh, hiyo hiyo. Nisaidie sabuni.
Sabuni
Eh, kwa hiyo jumla inakuwa shilingi ngapi hapo?
hapa pana hii 600, hii 500, inakuwa 1100.
Ah, sawa. Nashukuru sana eh.
Sawa.
Sawa. Wewe vipi moto unigonga?
Sonwabile, siyathandana, ubazamile uzohlukana.
Kimbia na mawazo kwenu bwana.